All right, now the Kenya Kwanza Brigade Friday toured the Coast region to popularize its bottoms-up economic model. Deputy President William Ruto, who is the United Democratic Alliance presidential flag bearer, campaigned in Mombasa, Taita Taveta and Kwale counties, where he defended his development track record displayed in infrastructure, health and education in the region. The leaders rallied the people to vote for Kenya Kwanza affiliated candidates, saying the high cost of living and fight against corruption will be prioritized if they are elected to office.
Achani. Wapi kura ya William?
Friday, the Kenya Kwanza caravan pitched camp at the Coast region.
Tukakuja Mkanda, tukakuja Mwache.
The team, led by Deputy President William Ruto, traversed Taita Taveta, Kwale and Mombasa counties as they drummed up support for its bottom-up economic model.
Hospitali yenu ya Voi ilikuwa chini sana. Tumeweka equipment pale ya milioni 400. Tumeweka ingine milioni 300 kule Taveta. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake Taita Taveta ya teknolojia. Leo tumejenga college hapa Wundanyi, tumejenga college Mwatate, tumejenga college mbili kule Taveta.
The Deputy President said his government believes in empowering all women and his agenda is people-centered. He said if elected, his first 100 days in office will see a transformation where citizens will not pay hospital bills, but the National Hospital Insurance Fund will cater for that.
Tutaweka bima ya afya ambayo itamfanya kila Mkenya awe na bima ya afya. Utaenda hospitalini utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote.
Leaders accompanying Ruto faulted the government for the high cost of living in the country.
Siku 100 za kwanza huduma za bandari zirudi hapa Mombasa. Zile kazi ambazo zilikuwa zimetapeliwa ziweze kurudi hapa.
Mfumo wa bottom up unatupa matumaini kwa sababu tunajua msimu huu pesa zitashuka huku kwa wananchi.
Hazipandi eti kwa sababu kuna upungufu duniani, la, zinapangwa kwa sababu wakora wameungana, wanatengeneza pesa, Wakenya wakiumia. Kama ni unga kupanda, ni kwa nini Tanzania unga hujapanda? Ni kwa nini Uganda unga hujapanda? Ni kwa nini Rwanda unga hujapanda?
Musalia Mudavadi, who was in Lamu County to drum support for Kenya Kwanza, promised to fight the ghost of corruption once the alliance ascends to power.
All these programs that have been put in place in a hurried manner, and they have made us incur huge debts, huge public debts. Tutakuja kuhakikisha kwamba auditor anaziangalia, kwa sababu tumeona hiyo ni njia ya kufuja pesa kutoka kwa mwananchi.
Ruth Wamboi reporting for Easy Friday.